Na labda kwako utueleze, kuna watu ambao walikuwa na hisia tofauti, maoni yako ni yepi?
Mimi kulingana na mimi sina maoni, sina maoni kabisa.
Naam, sadakta shabiki wangu, karibu tena katika baraza la mashabiki. Kumbuka hapa ni barazani, tunazungumza weekend action na jinsi mambo yalivyokuwa katika ligi ya Uingereza. Leo tuko hapa na wenzangu, tutakuwa tunasemezana kuhusiana na results za weekend. Najua mambo yaliharibika. Sasa kwanza nitaanza na kuwakaribisha wenzangu ambao tutakuwa tunajumuika nao kuhusiana na uchambuzi wa michezo haswa ligi za bara Ulaya EPL na vile vile UEFA Champions League. Tutakuwa papa hapa, tutakuwa tuna kuzungumzia moja kwa moja. Kila siku niite Kadeli Aita, twende pamoja tuzungumze kimichezo. Kwa hivyo hapa niko na mabingwa. Vipi bana?
Poa poa.
Ehe.
Aha, ukoaje?
Mimi niko fiti.
Aha.
Naitwa Tony Otieno, ni shabiki wa Chelsea na vile vile tuko na naitwa JD Kibet.
JD, Big fan of Manchester United.
Chungu bado yapo.
Kazi, hatuna machungu.
Uchungu bado ipo bana.
Hauna aibu.
Vipi bro?
Niko fiti sana.
Ehe.
Nami siku zote naita Duncan Kisangi, mtoto ni nyumbani, nyumbani nyumbani Kenya siku zote.
Naam. Ehe. Ehe.
Shabiki wa Chelsea
Shabiki wa Chelsea na Lionel Messi.
na Messi, Lionel Messi. Naam.
Kumbuka hii wiki ni ya Champions League.
Naam.
Vile vile kesho tutakuwa tunajumuika papa hapa kuzungumzia Champions League. Je, Messi atatinga katika raundi ya quarter finali ama vipi? Na vile vile Chelsea. Kwanza tuanze na weekendi, jinsi mambo yalivyokuwa.
Naam.
Tuanze na shabiki wa Manchester United. Tusikie jinsi anavyohisi. Bro, unahisi
Atueleze mwanzo mambo alikuwa vipi?
Hisia iko aje bro?
Tuko na machungu ndio. Tumelose hiyo game, tumepigwa kichapo kikubwa sana.
Ehe.
Lakini all in all, kuna challenges bana. Hii ni game, as in you're never assured of winning. So kuna wakati mtafika, mtapigwa, kuna zile zingine ambazo mtashinda. Na kwa bahati mbaya imekuwa wakati wetu wa kushindwa.
Lakini saba jameni.
Saba.
Saba. Wewe unasemaje kuhusiana?
Alafu ana aibu anasema.
Hebu tuanze kuhesabu.
Moja, mbili, nimechoka
1, 2, 3.
Ah, haihesabiwi hivyo.
achana.
Ehe.
Tunaanza na Gakpo, Nunez. Tena Gakpo,
Nunez, tena Gakpo,
Hey.
Salah, Nunez, Salah na
Salah, Nunez,
Salah, Firmino.
Firmino.
mama yangu.
Lakini hata hivyo hii ni mara moja tu tumepigwa. Alafu ukitucompare sisi na wale watu wengine wa Chelsea, as in wamezoea kichapo, but yetu ni moja. Sijui mbona mnaiongelea sana.
Lakini
Mabao 7 peke yake,
kumbuka nyinyi ni mabingwa wa Carabao Cup na mkajitwika majina kwamba nyinyi ni mabingwa wa Carabao na vile vile ligi mtachukua na Europa mtachukua, lakini
na bado tunabaki kuwa mabingwa. Na tumebaki kuwa mabingwa. Kupigwa game moja haimaanishi kwamba sisi mabingwa. Hata mabingwa pia kuna pahali mnapigwa.
Lakini kuna jambo alisema hapo mwanzo.
Naam.
Eti as a team you are not assured of winning. Are you a strong fan? You are not assured of winning.
I'm a very strong fan, as in tunakuanga, oh, si kila game, kuna games ziko na challenges.
Like, anyway, the game we played yesterday, that is the Man U we know.
Naam.
No. We have been winning.
Naam.
Kama ingekuwa the Man U we know, tungekuwa tunashikilia ile position na the Blues.
Kwanza Duncan, kwa in your angle ya uchambuzi, Manchester United walikosea wapi?
Naam. Manchester nadhani walikosea mwanzo wa kwanza kwenye defense.
Naam.
Kumweka Dalot badala ya Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka mechi zilizopita umeona kijana na mechi anacheza vizuri, anacheza vizuri sana.
Naam. Naam.
Kumweka Dalot sana, Dalot unaona alikuwa anashambulia sana, anajisahau.
Naam.
Jana alienda mbele akajisahau akamwacha Gakpo.
Na Nunez
Akamwacha Gakpo na Nunez. Gakpo, Nunez akapeana assist nyingine ilikuwa safi sana. Fred akigeuka akalamba chini. Gakpo kachukua mpira akaweka ndani.
Naam.
Nilifurahi sana hiyo bao ya Gakpo.
Alafu jambo lingine Manchester United, kumbuka walianza vizuri kipindi cha kwanza, zile nafasi za Bruno Fernandes akapoteza ile kichwa na vile vile Rashford pia akashikiwa na
Na usisahau za Rashford.
Casemiro pia alifunga ile offside.
Casemiro. Tuzungumzie performance ya Manchester United kipindi cha pili. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wameonekana ni wachezaji wakubwa sana, mfano hata walikuwa wamejitwika majina.
Bruno Fernandes.
Mfano tuanze the Butcher.
Bucha mwenyewe.
Sijui alijichinja mwenyewe ama kulienda vipi? Manake baada ya dakika 70 hivi hatukuona tena kwenye mchezo, tunashangaa mabadiliko yashafanywa.
Ana. Naam. Nafikiri sio hata dakika 70 waliporudi tu kwenye kipindi cha pili, ile bao la kwanza.
Naam. Naam.
Sijui ilikuwa kuaje, waona tu wanaanguka ni kama sijui alipatiwa nini after.
Zile chenga za Salah.
Ni kama wali Kwanza The Butcher, kumbuka ni mchezaji ambaye ana historia nzuri tangia msimu uanze, lakini jana jinsi alivyofanyiwa na Salah,
Naam. Naam.
mambo ni makubwa, lakini tuache. Kwa hiyo tuna pole kwa mashabiki.
Tushapoa, tushapoa.
Poleni, manake siku 7 mtazisukuma katika wiki nzima.
Tushapoa.
Kumbuka wiki na siku 7.
Ni wiki ndefu.
Ndo tumeanza, hii ni siku ya Gakpo.
Naam.
Naam, kuna kesho, kesho itakuwa Nunez. Sasa tuende hivyo hivyo mpaka tufike Firmino huko mwisho.
Kesho Firmino sasa.
Naam.
Weekend ijayo.
Firmino anafunga wiki.
Weekend ijayo itakuwa sasa ni Firmino.
Naam, Firmino ndiye anafunga wiki. Naam.
Sasa turudi kwa mashabiki wa Chelsea.
Naam.
Naona juzi mlishinda bao 1-0 dhidi ya Leeds.
Tulishinda bao moja, ushindi mnono sana.
Wewe unachukulia vipi hilo?
Nilifurahia sana. At least I saw the game nilikuwa na expect kuona na Chelsea wakicheza for a long time. Then finally they delivered it. So I was very happy na naona tume come back into game and we can, naona tukifika hapo number 5 6.
Mnaweza hata fika top 4.
Top 4 itakuwa ngumu kidogo, si kwa kudanganya.
Unaambia nini huyu jamaa?
Ah, jamaa wasikuwe na hopes. Kushinda game moja imaanishi kwamba as in there is hopes. Bao ilikuwa moja peke yake.
Manake
So kumaanisha as in it was not a very good play.
Alafu kuna tweet tulikuwa tunangoja pale katika mtandao wa Twitter, Mudryk 007.
Naam.
Watu walingoja sana.
007. Walingoja sana lakini hiyo siku Potter akawa mrefu sana.
Kabisa.
Mudryk hakucheza. Nikamwona yule jamaa Manchester, yule Trey, unamjua?
Kidogo naam, Trey.
Yule jamaa alikuwa amengoja hapo Mudryk 007.
Kidogo sadfa.
Kumbe
Wakapigwa 7.
Potter alifikiria.
pigwa ile saba.
Naam.
Ikawa ndio yao bana.
Naam, kumbuka Chelsea sasa hivi bado mko nafasi ya 10.
Naam, tuko nafasi ya 10.
Mko katika nafasi yako.
Bado mmeshikilia nafasi. Ni kama Chelsea wameona the
The best number 10, Chelsea.
Yeah, actually sisi ndio tuko
best number.
Wameshikilia hiyo position.
best kwa sababu ukiangalia Chelsea imekuwa ikicheza lakini results hazijakuwa.
Matokeo.
Matokeo hayajakuwa, lakini kucheza kama ni game, hata wewe ukiangalia mechi za Chelsea wamekuwa wakicheza vizuri, matokeo tu yametukataa kidogo, lakini ndo tumeanza tu kurudi na mtegea mechi ya kesho ya Borussia, utajionea mwenyewe.
Naam. Naam. Turudi katika title race.
Naam.
Sasa hivi farasi ni wangapi shabiki wa Manchester United?
Bado tupo kwenye tunang'ang'ana bado, lakini hata hivyo tutasema farasi sasa hivi tusema ni wawili.
Mko
But nimekubali mimi
Mmekubali?
Si
Naam.
mwenyewe nimekubali.
ututajie wawili ni pengine ni Man U pia ameinclude hapo kwa wawili.
Tutajie ni akina nani?
Tutajie hao wawili ni nani?
Nitamtaja Manchester City na Arsenal.
Na Arsenal.
But Arsenal nao kutangulia sikufika.
Mbona unataja Manchester City?
Kutangulia sikufika.
Lakini pia msafiri ni yule aliye bandarini, unaona?
Naam. Chombo chetu kinasafiri. Kumbuka chenu jana
Kilielea.
Kiliyumba yumba kidogo.
kiliyumba yumba.
Kilizama, sio kuyumba.
Kidogo tu, haijazama.
Chombo kilizama, kilizama kwa sababu
Iliyumba yumba tu kidogo, haijazama.
Azi kilizama.
Ile ni kuzama mkuu.
Ngoja tuone game next nayo tutaona venye inaenda kuwa.
Ile si kuyumba yumba.
Tuliyumba yumba tu kidogo.
Aha, tuzungumzie title race. Unaona kwamba sasa hivi farasi wamesalia wawili, Manchester City na Arsenal. Kumbuka Arsenal pointi 63 wakifuatwa kwa karibu na Manchester City pointi 58.
Na nane hapo.
Iko aje hiyo title race? Unaona kwamba City watakuja kufikia Arsenal. Kumbuka Arsenal walitoka nyuma dhidi ya Bournemouth weekendi. Kumbuka alikuwa mabao mawili chini ya Bournemouth, lakini wakarudi dakika 90 na Nelson akafanya mambo. Sasa hivi watu wa Arsenal hawashikiki, hawakamatiki. The Kings of Comeback washabandika hilo jina.
mechi mbili tu mshakuwa Kings of Comeback bwana.
Tuache Man U hapa.
Kutoka nyuma mechi mbili ndio naona mshajibandika jina The Kings of Comeback.
Lakini sio mara ya kwanza. Kumbuka Aston Villa akicheza na Arsenal walitoka nyuma.
Nakumbuka vizuri.
Unaonaje Arsenal watabeba hii ligi imeenda ama aje?
Naona mko kwa position fit ya kubeba hii ligi juu so far mmeacha Man City na points 5 na wanakuja na huwezi predict, like kuna bado games like 13 zimebaki na so far mmecheza 26 both of you, hakuna mtu akona moja in hand, so ina depend na vile mtajituma, like mkilegea kidogo juu ba points 5 pia si mingi vile ya kuweza sema eti sasa mmeenda sana, juu mkidraw hapo ama mlose bao pengine mechi mchuano mbili tatu wanaweza wakawafikia, pengine wakawapika waende mbele zenyu, but so far mko poa.
5. Naam.
Naweza sema it is unpredictable vile, but naona mko poa, you are in the good position at the moment, yeah.
Vipi Duncan?
Kumbuka Guardiola alizungumza akasema, hii ligi tumeachia wana Arsenal, tumeachia Mikel Arteta.
Naam.
Maana
Nafikiri Guardiola ni mtu namjua sana, ni kocha namjua sana, anajua kucheza na akili za makocha wengine. Kwa hivyo Arsenal licha ya kuwa yuko pointi 5 juu, sitampa ule uongozi wa ligi moja kwa moja.
Naam.
City anakuja vizuri. Naam, lakini nafikiri Arsenal bado amebakisha zile mechi za timu kubwa kubwa. Amebakisha na Liverpool.
Na bado hajacheza.
Liverpool saizi anacheza vizuri.
Chelsea,
Kumbuka anaenda Anfield.
Bado naam anaenda Anfield.
usisahau Chelsea.
Mbona mnataja Chelsea? Kumbuka Chelsea iko
Chelsea ipo
Ipo, Chelsea ipo, usisahau ni timu
nambari 10.
nambari 10 ya
kubwa.
Kumbuka sasa hivi ligi ambao watu
Usisahau akianza kuzungumza alisema baadhi za timu kubwa ambazo zimesalia.
baadhi za timu kubwa. Tukizungumza timu kubwa ni timu ambazo ziko katika nafasi za top 4.
Chelsea ni timu kubwa.
Nambari 1 kuna Arsenal, kuna Manchester City,
Wewe hata ubishe hilo huwezi
Kihistoria, si
kuna Newcastle.
kataa, Chelsea ni timu kubwa. Nafikiri mmecheza na Brentford
Tumecheza na wao tukaenda draw. Kumbuka walituiba penalty ya mechi zote.
mechi zote.
Tushamalizana na wao.
na Brighton
Brighton tumemalizana na wao, tumewafunga 4.
na nafikiri Newcastle hata kama mmebakisha
Newcastle 1 tumebakisha
Moja imebaki bado.
mechi yao saizi wako chini au mtapiga.
mechi.
Mmebakisha City na nani mwingine?
Hapo hamwezi, hapo ni kudinywa, kufinywa, mnafinywa hapo.
Hao ni kama mmemaliza.
Hapo hatuwezi kudanganya eti mtatoka na
Na Manchester City.
Na unaona saizi Arsenal kipindi cha kwanza saizi analegea.
ma points hapo.
Naam.
Anategea ule ushindi wa majioni jioni.
Comeback, the kings of comeback.
Kumbuka kuna timu ambazo huwezi,
Lakini ni kuwaonyesha kwamba Arsenal ni Arsenal.
Lakini kuna timu zile zenye unaweza kujia na comeback. Usiniambie unaweza kujia comeback timu kama Man City.
Unajua watu tumetaja farasi ni wawili, watu wa Arsenal wanasema farasi ni wawili,
farasi ni wawili hatukatai.
Aha.
Arsenali na
Na Man City.
Na Man City.
Arsenali.
Ah ah, sio Arsenal.
Arsenal na Arsenal kivipi?
Ndio hiyo.
Pointi 5 sio mingi bwana.
Point 5 ni chache sana.
Hii si kitu nafaa kuringia, nafaa utulie.
Na bado michuano bado zipo
Mambo bado.
Ukipoteza game moja tu
13.
Tuzungumzie nini ya Arsenali. Kumbuka ni watu ambao wamechapa Arsenali ama baadhi ya timu ambazo zimechapa Arsenali msimu huu ni Everton,
Naam.
Man City.
Manchester, Man City na Manchester United.
Yeah.
Haya, Everton wakachapa Arsenali wakiwa nyumbani kwao 1-0. Wakakuja Emirates wakalazwa ngapi?
Ulichapa
Tuhesabu 1, 2, 3, zilikuwa 4.
Naam, zilikuwa
Zilikuwa 4. Haya, Manchester United wakalaza Arsenali 3-1. Arsenali mechi ya marudiano wakafanya vipi? Wakachapa Manchester United.
United.
Haya, Manchester City wakailabua Arsenal magoli 3-1. Hiyo ni kumaanisha nini?
walimlabua, walimpiga wapi?
Tuangalie hiyo ruwaza,
Tuanze hapo.
Wakiwa
Tuanze.
tuangalie hiyo ruwaza.
wapi?
City walimpiga Arsenal wapi?
Tuangalie
Wakiwa wapi?
Emirates. Saizi
Emirates, kwenu
walikuwa
unaenda wapi?
nyumbani. Sasa hivi
sasa hivi
Unaenda
mnaenda kwao.
Arsenal
Etihad.
unaenda kwa
hawatambui.
Utapigwa.
kumaanisha nini? Unaenda kupigwa
Kuisha nyinyi.
Utake utapigwa, usitake unapigwa. Huyu ni madonga.
Na huenda ikawa ni ya wiki. Ikiwa ni kichapo ya wiki
Don.
Wewe unaona vipi?
nzima.
Mimi Man City nayo lazima tutapiga Arsenal. Hiyo nayo ni kitu assured. Kama unaweza pigwa ukiwa home, what over away. Hiyo nayo unapigwa kichapo moja kali sana.
Ni sure bet.
Okay.
Hiyo na
Haya, acha tu predict tufanye kabla tujamaliza tuanze kupredict.
Prediction.
Kumbuka wiki jana, nadhani wiki mbili zilizopita kama sikosei, tulipredict tukasema kwamba ulianza prediction yako
prediction yangu ilikuwa Arsenal ilikuwa ipigwe mabao 2. Lakini
hiyo siku.
ikaenda mrama.
Haya, tu predict top 4
Top 4.
kwa sasa hivi.
Naam.
Mechi 13 zimesalia.
13 zimesalia.
Haya, number 1. Nani wanachukua Utapea City.
Namba 1 nitaipea City.
Mbona si Arsenal?
Siwezi pea Arsenal aje kivipi?
Haya, Manchester City.
Arsenal nayo si kupewa.
Aha, number 2
Manchester ya City ya pili itakuwa Arsenal. Sasa Arsenal itakuja.
Arsenal.
Watakuwa wameshindia tu point moja ama mbili hapo hivi.
Na juu nakumbuka hiyo wiki ulisema kwamba Man City number 1, alafu Manchester United, alisema Manchester United number 1, then Manchester City, kisha Arsenal.
Leo amebadilisha msimbo.
Leo hii amesema Manchester City na Arsenal, alafu
Ameanza kutia amri.
Prediction nayo zinabadilika kulingana na venye ligi inaenda.
haya nambari 3. Hapana, haya nambari 3.
Namba 3 nitajipa sisi. Sisi sasa
Manchester Weku
Man City,
kama
Red Devils,
Manchester United.
wana Manchester United.
Aha.
Kiburi FC.
Hiyo nayo ni yetu.
Alafu namba 4
Namba 4
Namba 4 sijui nitampa nani?
kuna Liverpool. Kumbuka Liverpool wako form.
Hata Liverpool bana, hata kama wanatuchapa lakini
kuna Newcastle pale,
Newcastle.
afadhali tumpe Newcastle.
Fulham, kuna Fulham.
Ulisema tumpe Newcastle.
Newcastle namba 4.
Haya, wewe unaonaje?
Mi naona hapo kwa position ya kwanza kabisa nitaipatia Arsenal. Second,
Hebu nini?
Unampeaje Arsenal bana?
Haya, haya, prediction zako Tony.
tulia tu kwanza. Nitaipatia Arsenal. Second niipatie Man City. Third
Unatupa tu sisi.
Liverpool ama
nipatie Liverpool. Hapo hivyo fourth nipatie Fulham.
na 4.
Umepea Fulham.
Nimepatia Fulham.
Mbona umetoa Manchester?
Alafu hapo ukifika namba ya tano hapo hivyo, pengine ndio nitaongelea mambo na The Red Devils.
Naam.
Yeah.
Haya, tuende kwa umesema Arsenal, Manchester City, Liverpool na Fulham, Man United.
Arsenal, Man City, Liverpool, Fulham na Man United.
Haya.
Haya, msimamo wangu wa ligi uko hivi. Nambari ya kwanza nampa Manchester City.
Number one. Manchester City.
Number 1.
Number 1.
Ya pili nampa mwana Arsenal. Twende nambari ya tatu nampa mwana United.
Unajua hiyo ni wivu. Tunajua hiyo ni wivu. Na namba twende tu na tatu.
Sio wivu, niko kabisa. Nambari tatu nampa mwana Manchester United.
Ni ubashiri hayo, si mambo yatafanyika.
Haya.
Pia nambari 4. Nambari 4 nampa mwana Liverpool.
Nambari 4 mwana Liverpool.
Siwezi mpa Newcastle kwa sababu ukiangalia Newcastle mechi karibu 6-7 zilizopita amepiga karibu draw 4, amepoteza 2.
Naam. Aha.
Kwa hivyo kuonyesha fomu yake saizi imepotea kabisa.
Naam.
Lakini ukiangalia kuna timu zingine hapo nyuma zinakuja, Brentford na Brighton wako na mechi mbili mbili mkononi.
Brighton. Naam.
Na bado wako nambari 5 na 6. Kwa hivyo pia wanaweza ng'ang'ania nambari ya 4.
Naam.
Lakini mwana Newcastle naona hadi akishuka hadi nambari ya 7 atakuwa juu ya Chelsea kidogo. Chelsea namuona huko nyuma bado.
Namba 8.
Huko nyuma.
Huko nyuma.
Naam, shabiki wangu, kumbuka tunazungumzia kuhusiana na EPL jinsi mambo yalivyokuwa weekendi, na kumbuka kesho tuko hapa, tutakuwa tunabashiri, tutakuwa tunapeana prediction za Champions League, nani atacheza na nani. Kumbuka ni wiki mzuri sana.
Naam.
Kumbuka PSG wanacheza na Bayern Munich katika mechi za marudiano.
Na Bayern Munich. Naam.
Dortmund wanacheza na timu kubwa Chelsea.
Timu kubwa Chelsea.
Na kumbuka Manchester United hawapo tena katika UEFA Champions League pamoja na Arsenal, lakini sasa hivi Arsenal wanaongoza ligi na Manchester United wanashikilia nafasi ya tatu. Kwa hiyo kesho tuko na mambo makubwa. Tutakuwa tunaulizana maswali hapa kuhusiana na mpira. Tutakuwa tunaulizana maswali hapa hivi. Ukishindwa subiri hapo uone jinsi mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo hili limekuwa baraza langu. Tupatane tena kesho.
Kesho saa moja kamili. Usikose kutegea baraza la mashabiki ujue mechi za Champions zinakwendaje, uchambuzi wetu vile tunaona matokeo yatakuwa. Naam, kama unawekelea, chaguo utawekelea prediction ya nani unayemwamini.
The prediction ya nani? Naam, kumbuka prediction.
Prediction yangu nayo Roman
Prediction ya huyu jamaa imenishangaza JD.
Lakini mi naona kidogo watu wakiangalia prediction zetu wasifuatilie sana za wale wa fans wa Man United.
Naam,
Walai, hata
Na huenda wakakupotoza saa hizi.
wakakupotosha.
kuangalia prediction zangu na za Duncan pale zimekuwa sawa, kumaanisha zini
Huenda wakakupotosha kabisa.
Lakini umeweka
probability ni kubwa zini our prediction are going to be right.
Aha, okay, acha tukomee hapo. Tupatane kesho, tupatane tuzungumzie kuhusiana na ligi ya klabu bingwa Ulaya. Kesho pia ni siku.
Inshallah.
Tumeongea sana.